Shalom, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, naomba dakika zako chache sana usikilie neno hili. Wakati niko na mtafakari Mungu jioni ya leo, alinikumbusha neno ambalo liliongea mtumishi wa Mungu, shahidi wa Bwana Reverend Professor Seer Mchomba, na ameniambia nisisitize hili jambo kwa watumishi wa Mungu. Ninachojua ni kwamba kama Mungu amekupa neno, ukahubiri kanisani, ukahubiri kwenye kongamano, nguvu ya lile neno alilokupa iko ndani yako, ameiweka ndani yako. Nachosema hivi namaanisha kwamba kama hujapata ufunuo kutoka kwa Mungu, kama hujasikia Mungu anakuambia au anakupa maelekezo kwamba baada ya kuhubiri neno alilokupa yeye, ukawaambia wachungaji wengine, ukaambia na wazee wa kanisa wabandike mikono watu, bila maelekezo, bila ufunuo huo, utakuwa unafanya kitu cha hatari sana. God trusted you, gave you his word, uwaambie watoto wake. The power of the word iko ndani yako, lakini you are assigning other people bila maelekezo. Nisikilize kwa makini, kama amekuelekeza ufanye hivyo, amekupa ufunuo katika huo muda ufanye hivyo, basi fanye. Lakini kama hujasikia anasema ufanye hivyo, usifanye. Warumi 8:16, basi nasema enendeni kwa Roho. Tunatakiwa tuenende kwa Roho. Holy Spirit is the boss here. Roho Mtakatifu ndiye bosi hapa wa kutoa maelekezo. Anachukia, Roho Mtakatifu anachukia kama tukienenda kwa mazoea, tukienenda kwa akili zetu, especially kwenye kuhudumia watu. Watumishi wa Mungu, be sensitive. Kama umejicheki mwenyewe kabla hujapanda madhabahuni, ukaona kabisa kwamba God is not with me, then usipande. Kama unaona kabisa hujapewa maelekezo au hujaambiwa, hujamsikia, yani Mungu yuko na wewe, yani usifanye hilo jambo. Kama hajakusapoti usifanye. Lazima uwe makini, lazima uwe sensitive in hearing the Holy Spirit. Lazima uwe makini. Narudia tena, kama hujapewa maelekezo kwamba wazee wa kanisa au wachungaji wengine wawabandike washirika mikono kwenye neno ambalo Mungu amekupa wewe na nguvu ameiweka ndani yako hilo neno, kama hujapewa hayo maelekezo, usifanye, usienende kwa mazoea. Hujui ile mikono imepitia wapi, hujui ile mikono inashirikisha na vitu gani, hujui. Hivyo tusienende kwa mazoea, kwa sababu tutakuwa tunafanya kitu cha hatari. Kuna makusudi kabisa lile neno la Mathayo 7:21 mpaka 23 kwamba kuna watumishi ambao wametoa pepo kwa jina la Yesu, wamehubiri, wametoa unabii, wamefanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini Mungu hawatambui. Kuna makusudi lile neno lipo. Inamaanisha hao watu wako ndani katikati yetu, wako kanisani, hawezi kuwa mbali, wako kanisani. Hivyo inamaanisha kama Mungu hayupo pamoja nao, wakibandika mikono hivi wanaachia vitu gani? Kama Mungu hayupo pamoja nao, alafu wewe ndo kwanza umewaambia waende wakabandike mikono, wanaachia vitu gani? Roho zipi hizo ambazo watakuwa wanaziachia kwa watu? Tuwe makini, kwa sababu pia Yesu hakufanya kwa mazoea. Watumishi wa Mungu mnaoongoza makanisa au wabeba maono, mwe makini sana sana, na ikiwezekana hata muweze kuwaambia watumishi wengine kwamba hivi vitu jinsi vinavyoenda haviendi kwa mazoea, na wawe makini sana kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, maana anachukia kwamba watu wanaenda kimazoea na pia wanafanya vitu especially katika kuhudumia watu makanisani kwa akili zao wenyewe na hawamsikilizi Roho Mtakatifu. Hivyo tunatakiwa tuwe makini sana. Yesu hakuenda kimazoea kabisa. Wakati wa kuhudumia watu hakuenda kimazoea. Sisi alituachia Roho Mtakatifu, yeye ndo anayetuongoza, anatupa maelekezo ya kitu fulani. Hivyo naomba nisisitize siku ya leo kwamba Tuenende katika Roho sawasawa na neno lake kwenye chochote tunachokifanya. Yaani hata kama yeye mwenyewe msikilize anachosema, kwa sababu anatenda. Yeye ndo bosi, yaani ndo kila kitu hapo. Hivyo wapendwa wenzangu, cha kwanza tumuombe Roho Mtakatifu msamaha kwa popote pale tulipoenda kimazoea, chochote tulichokifanya kimazoea kanisani, kwenye kongamano, kwenye huduma yake. Popote tulipoenda kimazoea, tumuombe Mungu msamaha, na pia tuweze kumkaribisha tena upya Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwenye chochote kile tunachokifanya. Ni matumaini yangu ya kwamba tutatendea kazi hili neno, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza hili neno. Uwe na siku njema. Shalom.